Na mamake pia alikuwa anajua niko na hizo documents. Mamake akaniambia nisitoe hizo documents, nikae nazo.
Kwa nini?
Nyumba ilifaa tuuze. Unaona? Tushe hiyo do na nikae na hizo.
Wewe na nani?
Bro, huko unajua nyumba inauzwa?
Mi honestly mpango ya nyumba kuuzwa sikuwa najua, lakini vile nasikia wanaongea hii story nimekubaliana nayo.
Ndio nimekwambia wewe unakuwa mjinga sana. Juu hata hiyo pesa wewe ulikuwa usiki.
You're telling me you are married?
I was having some water. You see?
Ngoja ngoja wewe.
When you're fucking horny, what do you do? Naweza kulipia flight kuja mpaka Mombasa. Si ndio? Mimi nikiwa na need, I can come here. Si nimekuja? What is this? Surely
Living right now.
Hii ni nini unataka kutoa? Hello hello guys, mazola kama tumsafiri show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys maza. So guys, unajua nimeamua nitafute Tasha. Unaelewa? Juu nataka nijue hizo documents na au kama mzee Fred akabeba kutoka kwa nyumba, maybe Tasha anajua hizo story venye ilienda. So Tasha, uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Eh, leo niko sawa.
Uko sawa leo?
Naona leo sijikuni, niko sawa.
Umepona?
Eh, na feel vizuri.
Na feel poa? Huyu ni bwana wako bado? Mko pamoja?
Eh, bado tuko pamoja. Unajua tujaachana ile bado.
So mama yake alikwambia mtaoana?
Aliniambia lazima tutaoana. So I'm the wife.
No.
Eh.
Wife to be.
Alini promise lazima tuoane. So I'm the wife.
Oh, ni wife to be, eh?
I'm the wife. So inafaa tufanye harakati tuoane ile.
Hiyo ni poa. Yeah, so tuko na mama ya Jennifer hapa hivi. Alafu pia tuko na Jennifer. We bro, hizo mambo za mapenzi zenu hizo si mtaenda tu baadaye, si ndio? So sasa hizi wacha tufanye serious. Mbona mwana huyu umeanza kusmile?
Sawa basi, nimeelewa.
Eh. So tuko na mama ya Jennifer. Mimi na mama ya Jennifer kweli?
Mm.
Oh, ile siku.
Ile siku mkini.
Oh. Haya sawa. So kuna kitu kingine iko hapa hivi nilikuwa nataka nikuulize, ndio maana nimekuita hapa hivi, si ndio?
So gani ama tena ni ile mambo ya daktari?
Ah, sio hiyo, si Nimekuambia sio hiyo.
Hiyo maneno. Sawa. So si story juu leo, ai hapana. Sitaki kuumia tena.
Eh, sawa, hakuna mambo mbaya hapa. Si umeona hakuna daktari hapa?
Oh yeah.
Eh, so pia tuko na baba Fred hapa hivi. So tufanye hivi. Ile siku yenye Fred alitoka kwa nyumba alitoka na documents za hiyo nyumba mahali walikuwa wanakaa na Jennifer. Hizo documents sijui kama unajua mahali ziko ama ulipewa mahali ndio tujue mahali ziko. Jua anasema atazirudisha. Hataki kutuambia mahali ziko. Wewe unajua mahali ziko?
Ati documents.
Za hiyo nyumba mahali hiyo nyumba ya Jennifer ya hapa Nairobi.
Mimi niko nazo.
Wewe ndio uko nazo?
Yeah, mimi ndo niko na every document.
Tena si Fred ako nazo. Kwani kunaenda aje hapa?
Fred, si wewe uko na hizo
documents? Sio ndio uko na hizo documents, Fred.
Kwani siwezi patia my wife things for safekeeping?
So wewe unajua huyu ndiye ako na hizo documents? Hizo za nyumba, hizo letter za nyumba. Si hiyo nyumba ilinunuliwa. So na kuna hizo transfer letters nini na nini
Hizo transfer letters zote, hizo ma title deeds, I'm the one having them.
So nani alikupea? Ama ni ile siku mlibeba kutoka kwa nyumba?
Unafanya nini nazo? Unafanya nini nazo? Do you understand?
Wewe unaitwa Jennifer.
Hata kama siti Jennifer niko nazo, jua mimi ndo nazihold sahi in my hands.
Why?
Okay, wacha tuambie why do you have
Sasa kwa nini huyu msichana unajua mnamsumbua tu.
Ngoja.
Mnamsumbua tu. Huyu msichana hakufaa kukua hapa leo, Msafiri.
No. Ngoja.
Mnamsumbua tu.
Amesema Si umesikia amesema ndiye ako na hizo documents.
Afadhali. Na si atapatia huyu Junior, ni vile wako pamoja.
So nataka nijue. Nataka nimuulize mbona alipewa hizo documents.
ndio sababu wako nazo.
Msichana aulizwe maswali, mwache kurukaruka. Ni nini inawasumbuanga?
Wewe kwani uko wapi?
Yako ni kierere.
Mko kila mahali. Si unyamaze.
Wacha kierere, wacha kierere.
Si wako pamoja.
Na tuko pamoja, this is a family.
Are you called Jennifer?
I'm not Jennifer, but I'm the
amempatia.
Then why do you have my documents?
one having the documents.
Are those the documents?
Even if they're not mine, I own them right now.
Then why are you holding my documents?
Wako nazo kwa sababu yeye ndio wako na Fred.
Don't question me hata mimi. Eh.
So documents zimeandikwa jina Fred.
Fred ndo alikuwa nazo na mimi juu ni bibi ya Fred, niko nazo pia.
We, ni Fred alikuwa nazo.
Alafu simama angalia vile umejipiga kifua.
Eh.
Mimi ndio niko na hizo document.
Bibi ya Fred.
Unabeba document ya another lady. Wewe huwezi tafuta yako na huyo mtu unaita wako.
Ebu ngoja mam. Ebu Msafiree, wacha fanya hivi.
Hakuna document ya another lady, ni document zao.
Ebu muulize anafanya nini na documents. Juu sielewi. Muulize anafanya nini na documents.
Ama pia hizo mlikuwa mnataka kupeleka huko.
Ni kama
In fact, kama huyu angekuwa ni kijana yangu, mimi hajawahi niambia anataka kuoa. Mimi nilikuwa najua bibi yake legally, ule nilitolea mahari ni huyu. Sasa huyu nimeshangaa sana kusikia akisema alipea mwingine.
Jua leo ni mimi
So ndio unasikia nikiuliza ni wife to be.
Sasa sio
Hebu sikia vile sikia.
Ati hana rights za kuzion. Msafiri, hebu muulize na faina documents zangu before nianze kukasirika surely.
Ngoja tu. Haya, Mama Fred. Nani alipewa hiyo documents? Ama ulizitoa wapi? Ulizitoa wapi hizo documents?
Ni Fred alikuwa nazo na mimi nitazichukua. Na Mama Fred aliniambia nisitoe hizo documents nikae nazo.
Wewe ulipewa na nani?
Kuna mahali hizo documents ziko na jina yako.
Ufanyie nini?
Mimi usini question. Me as long as niko na documents na I own them.
So
Ulikuwa Mama Fred alikupea ufanyie nini?
ama agreement ilikuwa ni gani?
Nilikuwa nataka aziweke kwa sababu nilikuwa najua wewe kuna venye unaweza danganya huyu akupatie.
Adanganywe nini?
So nikamwambia kae nazo, mimi nitajua venye kutaenda.
Mlikuwa na intention gani?
Intention gani?
Intention ilikuwa ni nini?
What was the intention?
Intention gani?
Hebu tuelezee.
Mbona ulikuwa nazo?
Juu wewe ndio wife to be.
Mbona unakaa nazo?
Nilimwambia tu akae nazo.
Si lazima nikae na hizo documents because
Mlikuwa mnapeleka wapi?
Mlikuwa mnapeleka wapi documents zangu?
Nilikuwa nimempatia akae nazo.
Afanyie nini?
Ndio mkileta hii mambo yenye mnaleta hapa tujue venye kutaenda.
Mlikuwa mnapeleka wapi?
Hapana, hapana, hiyo si reason enough.
We msichana. Msichana hapa ona Msafiri, yende nafaa tueleze.
Hebu uliza huyu.
We mlielewanaje ukipewa hiyo document? Because the documents are not yours.
Hakuna vile nataka na documents hivyo bure.
Documents si ya Fred. Documents si ya Mama Fred.
Wacheni kuniuliza hizo maswali. Wachaneni na
Alafu swali lingine ni documents ziko under my name. Hata mwenye atauziwa atawaulizaje where are these?
Unajuaje ziko kwa jina yako?
Eh? Amwezi exchange? Kwani
Hiyo muda yote ulikuwa wapi kuulizia documents na ulizia documents saa hii?
Unajuaje? School. Unajuaje zimeandikwa wewe?
kwani hamkwenda shule?
Ulikuwa wapi kuulizia documents hiyo muda yote saa hii unaulizia documents?
Wewe unajuaje zimeandikwa jina yako?
Nilikuwa napanga vitu pole pole.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kuna kitu nataka nielewe hapa. Tasha. Nani ilikuwa na hizo documents akakupea?
Hizo documents zilikuwa na Fred.
Akakupea.
Akanipea niziweke na mamake pia alikuwa anajua niko na hizo documents. Mamake akaniambia nisitoe hizo documents nikae nazo. Kwa sababu hiyo nyumba ilifaa tukauze.
Kwa nini?
Tushare hiyo nini?
So, yaani alikwambia muuze?
Mshare na nani?
Hiyo nyumba ilifaa tuuze. Unaona? Tushare hiyo do na nikae na hizo.
Wewe na nani?
Wewe ushare na nani?
Na mshare na nani na nani?
Mama Fred. Mama Fred, acha kuangalia kando.
Walikuwa share na Mama Fred. Hey. Sikia.
Ala.
Hey.
Unaona plans zao? Unasikia sikia. Hebu utasema nini saa hizi? Hebu muulize Msafiri akasema nini?
So wewe ilikuwa muende kuuza hiyo nyumba tena?
Ongea.
Of course.
Ongea, ongea, ongea.
Hiyo nyumba ilifaa tuuze ndo tushare hiyo do ama tuende tukajenge kwingine.
Mbona
Msafiri.
So ni ukweli bro?
We.
We.
Na hizo documents sitoi. Sitazitoa.
Ah, sasa Msafiri, on that note.
Msafiri, wacha fanya hivi.
Eh?
Sasa on that note, hiyo nyumba chini.
Wacha iende chini mam. Wacha iende chini.
Nyumba gani? Nyumba gani?
Msafiri pali yao amenifikisha.
Nyumba gani?
Wacha nikwambie pali familia imenifikisha sasa nimeshindwa kuwa handle.
Nyumba gani? Nyumba gani?
Mzae, unasikia walikuwa chukua nyumba yangu ya Nairobi waende
In fact, wacha niwaambie.
hata mimi nimeshangaa.
wauze.
Sasa hebu kwanza nielewe, mlikuwa mnashare hiyo pesa kati ya nani na nani?
Kati nyinyi watatu.
Wewe, huyu, watatu ama ni wale wawili?
Juu Fred anakaa kama hata haelewi hii mambo.
Sasa hiyo ni
Hata sijatuelewe.
Kwa sababu wacheni niwaambie, kwa sababu sasa
Tuelezee.
Hebu uliza Fred kama alikuwa anajua hiyo nyumba ilikuwa iuzwe. Juu anakaa tu hapo kama
Na si mimi na Fred ni family, si
Sasa hii
nimenyeshewa.
ndio?
umekosa kitu ya kuongea na vile ulikuwa na kierere.
Hebu sasa tuambie.
Sasa hebu tuelezee. Ulikuwa na kierere hapo mbele.
Ilikuwa aje? Umeona sasa sikufanya makosa kuita ule.
Sasa venye huyu amekuja hata uongei. Hiyo pesa mlikuwa mnagawana kati yako na nani?
Yaani wanasetiana wenyewe kwa wenyewe.
Sisi ni familia.
No wonder alikuwa anasema huyu msichana hafai kuwa hapa.
Oh, familia.
Asikuje.
Yeah, ndio maana alikuwa
Ndiye alikuwa
Alikuwa na insist sana huwa asikuje.
anasema hivyo.
Hapata umefanya vizuri sana kumleta.
Wewe sasa ulikuwa umetupwa nje, hata ulikuwa usikuje hapa. Sasa jisikilie.
Mimi Msafiri, mimi akasai nimechoka.
Ndio ujue unabeba ujinga.
Unajua nini? Mam, wacha hiyo nyumba, wacha iende chini.
Ah, ila hata mimi nimefikia hapa.
Wacha iende chini saizi.
Wacha nikwambie mjaribu. Sasa kwanza wacheni niwaambie sasa.
Mbona unataka
Msafiri, wacha niongee pia mimi. Nimenyamaza sana. Hiyo nyumba sasa kwanza ndio kumekuwa kuzuri. Hiyo nyumba mjaribu kuiweka chini. Wacha nikwambie Jennifer, unijui. Hiyo nyumba unashinda hizo makaratasi unashinda ukisema hapo zimeandikwa jina yako. You never know. Saa hizi ni jina ya nani kwa hapo?
Amwezi kama mlienda shule, mnajua mwezi change majina hivyo.
Halafu ayae, hii ni shamba la mawe. Sikiza. Nyumba ikianguka chini na wewe ukijua hiyo nyumba ya Nairobi, utashangaa haitakuwa yako.
Utafanyia nini?
Sasa are you threatening us?
Hiyo nyumba tutaiuza.
Unatishia nani sasa?
Hiyo nyumba tutaiuza.
Na tutashare do.
Utaiuzaje?
Tutaiuza.
Kwa hivyo ndio ulikuwa na mpango.
Hiyo ndio ilikuwa na mpango.
Hiyo ndio mpango yako. In fact, sasa nimeelewa. Yaani venye mlininyang'anya pesa yangu nikakuwa mpole, sasa unataka tena kunyang'anya hii family.
Wanafikiria sisi ni wapole. Mama hao wanatujua kweli.
Let her try.
Yaani mnataka kuwa beneficiary.
Let her try.
Bora tu msijaribu.
Niko hapa.
Mimi nisisikie tu bulldozer.
Nyumba inaenda chini.
Nikisikia tu bulldozer hivi, mkae mkijua hiyo nyumba ya Nairobi hiyo yenye mnashinda mmeringa nayo, sijui iko wapi, sijui nini, mtashangaa.
So haya, nyumba isibobomolewa, waambie huyo alete documents. Sawa? Hiyo So hizo documents utaleta? Unaweza peana?
Documents siwezi leta.
Document gani? Hakuna
Si, aliniambia nisijaribu
Utanyima?
mali, hakuna document inatolewa hapo.
kutoa documents na pia mimi siwezi toa hizo documents.
Hawezi toa kwa nini?
Mbona nitoe documents?
Hakuna mahali ana.
Hapana, ngoja ukose kutoa documents kwa nini?
Ai.
Mimi ndio nasema kama zitatoka ama hazitoki.
Sizitoi, aliniambia nisizitoe.
Sasa unajua kabla hata ukuje We msichana sijui unaitwa nani?
Eh, usitaki kujua jina yangu.
Kabla ukuje huyu unaita bwanako alikuwa shakubali hizo documents zitoke.
Na huyu akasema, na huyu wacha nikwambie,
Walikuwa wameelewana na mama yake.
Hazitoki.
huyu mwenye unasema hivi anasema hazitoki, alikuwa amekutupa nje, alikuwa amesema mimi na Fred turudiane juu hiyo nyumba isiende chini.
Hakuna kurudiana, hakuna vile mtarudiana na niko hapa.
Hapo sasa.
Wacha nikwambie,
Hata sisi hatutaki, lakini
Na kama mnarudiana sipeani documents, sipeani documents kama
sisi hata sitaki. Ah, mimi hata sitaki kurudiana na yeye. Sitaki kurudiana na yeye.
Hakuna document inatoka hapa.
mnarudiana.
Haya, sawa.
Mimi sitaki kurudiana na yeye.
Ausipeani.
Sawa.
Mimi siwezi kurudiana na yeye kinyangariko kwa nayo hapo.
wewe hata ustuki ulikuwa ushatupwa nje.
Sipeani documents.
Eh.
Sawa.
Kwanza kupeana documents uone vile utajikuna left.
Sasa hebu sikiza kwanza na usikize vizuri we msichana.
Ah, wewe pia usiniletee mzae.
Ati tena hata unaniongelesha vibaya?
Hata hawana heshima.
Mimi nakuuliza aje? Documents ziko under jina ya huyu.
Mnapeleka wapi?
Unajua hizo documents huyu anaweza zinaweza kuwa makaratasi dakika ya mwisho kwako.
Mtauzia nani? Eh.
Hivyo ndio unafikiria wewe.
Mi bora niko na documents na najua ni original.
Hivyo ndio unafikiria.
Kwani you didn't go to school?
Sizitoi.
Sasa mbona usitoe?
Kwani amjui hivyo?
Why did you just go to school?
Hakuna kitu
Sasa mbona
Waliona tamla.
inatolewa.
nizitoe? Mbona nitoe documents?
Hakuna document inatolewa.
Hiyo ndio ilikuwa agreement, ukae na documents ndio usecure marriage yako. Kwa hiyo kwa kuna Fred.
Na documents za wenyewe.
Unasecure marriage yako na Fred.
Fred, huku unajua hiyo nyumba inapanga
Ataolewa.
Fred we,
kuuzwa.
Ataolewa na Fred.
wakati ulikuwa unatongozwa na Fred, alikwambia aje? Fred baba yake ni nani?
Mimi aliniambia na baba.
Eh?
Kwa sababu haukukuwa in the
Oh.
Nao ndo
picture,
Eh, haukukuwa.
wanasema bado kubomoa
haukukuwa kutoka hiyo time yote hajai kuona umekuanga
Sasa mimi ningejua aje? Ningejua aje? Eh.
Okay.
wapi. Si umejiongea, si ulijiongea
Mimi ningejua kona baba.
Hata mimi nimekosa.
ukasema uko na new catch.
Mimi I have
tunabomoa hiyo nyumba.
Uko na new catch.
nothing to say.
Uko na new catch.
Tunabomoa hiyo nyumba mama Fred.
Na mzae ataenda wapi sasa kubomoa
Hakuna nyumba.
Na sisi
mtamnini?
Mzae acha nikwambie.
You will sort.
wacha nikwambie.
We will sort mzae. Unaona?
Wacha wajaribu kuleta hiyo bulldozer.
Kitu tunataka kufanya ni kubomoa hiyo nyumba. Na hiyo maneno mama Fred alikuwa anasema hapa akirukaruka huyo msichana, mimi sitaki kusikia. I want nothing to do with them. Vile walikuwa wanaenda kufanya mali yangu tena mara ya kwanza nikawasamehe na nguo. Tena saizi niwasamehe na hii? Hapana. Wacha hiyo nyumba iende chini nimalizane nao na warudishe vitu zangu.
Tutaona.
Wakikosa tutarudi bado kwa ile ile tute daktari.
Jaribu kuiangusha na wewe ukijua hiyo ya Nairobi kuisha.
Utafanya?
Utafanya nini?
Kuisha.
So tumesema hivi, siwaambie yule basi alete hizo documents. Bro, huku unajua nyumba inauzwa?
Mi honestly mpango ya nyumba kuuzwa sikuwa najua, lakini vile nasikia wanaongea hii story nimekubaliana nayo.
Kwa hivyo we, unajua, wacha nikwambie,
Huyu ukaa tu kama mjinga.
Nimekubaliana nayo bado.
ndio nimekwambia wewe unakuwa mjinga sana. Juu hata hiyo pesa wewe ulikuwa usiki. Hiyo pesa ilikuwa huyu
Walikuwa wagawane wakuache.
Pesa yangu ndio ya
na huyu.
Singekosa,
Ngoja
Ndani ya pesa nitatumia
Fred.
huyu na huyu.
singekosa.
na nani?
Fred hata asipojua, Fred hata asipojua kitu yote ikitendeka after nyumba kuuzwa na nini,
Hiyo pesa nitatumia na nani? Sa family.
Fred, ngoja nikwambie, vile nilitupwa nje, hata wewe unatupwa nje na mama
hiyo ndio angejua. Hiyo ni pesa yake, ni urithi wake.
Mama yangu
yako.
Kwani wamesahau?
anitupe aje?
Aje?
Surely.
Bibi yangu
Wamesahau
Mtoto
anitupe
Daktari
Wacha
aje?
alisemaje?
nikwambie.
wewe uko na wazimu,
Wamesahau.
We
Wamesahau.
wewe.
Msafiree.
unasahau.
Nani anitupe nje?
Ah, mzae sikia.
Unasahau.
Walisemaje?
Ai.
Huyu msichana alisemaje?
Unasahau.
Anataka kuchukua vitu Fred asaidie Fred kuchukua vitu zangu ndo achukue vitu aache Fred hivyo mataani, si ndio? Hivyo ndivyo wamesahau.
Okay, hata kumbe unajua.
Ai.
Sasa Fred, kumbe wewe ni
Should have thrown you under the bus.
Na mbona niko na
mjinga
Nilikuwa nasema huku
sahi?
sana.
wanasema nini
Mbona
Because bado
basi?
niko na sahi?
kuna document.
Oh.
It was just a talk.
Haujazipata.
Huyu hakuna mahali anaenda.
Siwezi muacha, simuachi.
Haujazipata.
Huyu hakuna mahali anaenda.
Haujazipata.
Eh, hakuna penye naenda.
So yeye ndio bibi ya Fred.
Na mimi ndio niko na documents na sizitoi.
Eh, hizo nazo
So
Siwezi zitoa.
mtarudisha.
bado hiyo plani ya kuuza nyumba iko. Sasa unauza nyumba na mwenyewe
Na
Eh,
ako hapa.
itatendeka.
na mimi niko hapa.
Na itatendeka.
Bora sina tuko na document.
Lazima tuuze. Si tuko na documents.
Eh, ni hivyo.
Si nyinyi mnataka kuleta bulldozer?
Sasa tena umeenda kwa hiyo sasa huko unajua nyumba inauzwa.
Ai, si bora pesa ningekula.
Si wao wanataka.
Uni bibi yangu, uni mama yangu. These are the main
Eh, tumeishia
Si wao
women in my life.
pesa.
anataka kuleta
Let me tell you, Msafiree.
Eh.
bulldozer.
Freddy,
Unajua let me tell you mom.
Hey. Ah, mzae wewe ulikaa side nao watu,
utakuja kwangu kama unaema.
Mzae.
nyamaza waongeleshe huko.
Mimi naona utakuja ukiema.
We ongelesha
Mzae sikia.
Dakika ya mwisho
Sikiza,
Unajua,
utanitafuta,
nisikize.
na wao.
Sikia.
utakuja kama unaema.
sikia mzae. Sikia mzae. Cool down. Unajua the moment you deal with people wenye wameenda hizi shule za mashambani mashambani, when you go to group of schools mom, you understand that hawezi
Wewe usijaribu kusema shule za mashamba. Eh.
Yeah.
uza nyumba ya mtu na documents anga jina yake, but people wenye wameenda shule za mashambani, they don't understand that.
That is why I invested kwa masomo yako.
So kiherehere ya kuuza nyumba, alafu saizi tumeshajua nda kuuza nyumba, they think we're going to stay like that.
Tungeuza na tujenge kwingine. Hatuwezi uza nyumba na tukae huko.
Hamjui madocument.
Tukiuza tutajenga kwingine.
Kwani nyinyi
We,
Eh.
mnaishi Kenya gani?
wacha niulize aje.
Mnaishi dunia gani?
We,
Numbers, manyumba, majina zinabadilikanga.
ngoja.
Zinabadilishwa documents zikiwa wapi?
Kama
Oh, yaani mnafikiri
Eh.
Hii ni Nairobi.
kuuza shamba ni kama kuuza maembe?
Hii ni Nairobi. Hii ni Nairobi.
Ndio hiyo.
Mnafikiri kuuza shamba ni kama kuuza maembe kwa
Hata ndio nimetaka
Hii ni Nairobi.
soko?
kumuuliza.
Eh?
Unafikiri ni nguo za mtumba?
Eh.
Eh.
Ati oh, hii na hii
Tutaona.
Ama unadhani hizi ni zile
Kujeni na
ilikuwa dangari, sasa ikuwe
bra ulichukua?
bulldozer.
kinyasa.
Si nyinyi mkuje na bulldozer na sisi nyumba tunauza.
Wa.
Kama saizi tushajua these are fools.
Tunakuja na mbuzi katushauza nyumba.
These are fools, ma'am.
The argument full.
Washatuambia tushajua. Wanafikiri tutaka hivyo.
Yaani
Alafu mama Fred yule msichana ni
Yaani
Yaani hawana
mwerevu kukushinda.
kwa hivyo ile ujinga uko nayo, si unasikia akisema nilimtoa shule.
akili Msafiri. Mimi sijaona family retard kama hii.
Kwa hivyo hata wewe unajua hakuna kitu uko nayo hapa.
Hapa heri hata ungenunua ng'ombe kukamulia maziwa mzae. These are total waste.
Eh?
Ulikuwa unampeleka shule asome nini?
Yaani Mama Frida unadanganya eti documents muende muuze nyumba.
Imekuwa maembe.
Imekuwa maembe.
We Freddy, Freddy, wewe umesoma, nilikupeleka shule mzuri.
Ungenunua ng'ombe
Nakuuliza, nyumba imekuwa maembe.
Niwaambie hizo mambo zinatendekanga na zitatendeka for the first time kama mjaiona.
Tuone, tuone.
Oh.
You will get the difference between who went to a group of schools na hizi mashule za mashamba.
Unajua Maembe ni mobile. Juu utatoa hapa uende nayo.
Nyumba.
Nyumba utaweka kwa mgongo mkiendaga nayo.
I regret even meeting.
Ama nyumba iko wapi? Iko pale pale.
Unajua huwezi shikanisha hizo.
Iko chini.
Sasa.
Msafiri, ushaisikia kitu kama hiyo?
Hata wewe na umejaribu kuangalia mlango ya class, ungemwerevusha.
Ai, wewe niache.
Wewe Zako.
Na nini?
Juu huyu
Si mgoje muone. Mnafikiria ati
So tufanye hivi. Si sasa mmesema hakuna solution. Mara wewe umeenda kuuza nyumba, mara wao utaka wabomoe nyumba.
Hata nimeshangaa sana kusikia ati huyu ako na documents.
Ati.
Na anajua hizo documents alikuwa amesema wanaenda kuuza wagawane pesa. Na nimesikia hiyo pesa inagawanwa kati ya yeye na Mama Fred. Kwa hivyo hata wewe Fred uko nje ya bracket. Unaona?
Fred hakuna mahali Fred anatokanga nje.
Si amesema hakuwa anajua.
Hakuwa anajua. Hakuwa anajua.
Mko mmemwambia you are true.
Mwambie must tumwambie na ni bwanangu. Si we change
Mimi Fred, me and Fred we are one and the same person.
Exactly. You are a family.
Fred.
Ningeuza hata Fred angejua.
Kujua hakuna shida.
Vile nilitrikiwa ndio vile utatrikiwa.
Hizo zilikuwa story zenu. Hizo zilikuwa story zenu na madhe. This is my mother. There is no way ataniruka vile mlifanyana na yeye. Na hizo zilikuwa shida zako wewe ndio ulileta kwa nyumba.
Ndio mnaanza
Hizo ni stori za jaba.
Wacha basi tutakulia hiyo jaba sisi wote.
Anasema hizo ni stori za jaba.
Tupige story vizuri.
Unakumbuka ile siku ukipigia baba yako magoti, "Father help me, nisaidie ninaumia."
Nijikuna.
Wewe tu mmoja wewe.
Ama huyo ama mnataka huyo daktari aitwe.
Wacha wakatae. Wacha wakatae.
Wewe unakumbuka vile ulipiga magoti?
Mimi sitaki kukumbuka.
Haya, daktari, ngoja.
The thing is that title deals sirudishi hizo vitu.
Daktari ndio atakuja hizo vitu zirudi.
Daktari mgani?
Atarudika nyumba
Sisi ndio tumejuana na daktari juu ya daktari sasa. Kama mnajifanya nyinyi ndio
Mbona basi ulikuwa unajikuna? Mbona basi ulikuwa nguvu zako ziliisha?
Hiyo ni ile wakati.
Hiyo
Saa hii wacha tuone.
So sasa yeye haushtuliwi.
Mimi sirudishi hizo vitu. Siwezi rudisha.
Aurudishi kwa nini?
Sasa document za nyumba mlikuwa mmeplan kuenda kuuza na mkule pesa katikati.
Exactly, tukule pesa ama tujenge kwingine.
Mbona wewe mwenyewe ukwambia Fred? Juu wewe ni bibi yake.
Haizi mwambia kwa sababu ni mimi ndio nilipanga hii maneno kwa sababu nilijua mambo kama haya yatatendeka.
Naenda kaniambia nisijaribu hata kuzitoa. Nisijaribu because hata Fred nafaa nioe.
Uliwacha bibi mzuri.
Hata uniambie aje mzae.
Ukachukua hii malaya.
Au mademu kwa life yangu hawezi nitupa. This is my mother. This is my loving wife. Hawezi nitupa. Hiyo pale angeenda kujenga si ningekuwa na yeye.
Anakupandisha ndege.
Mzae, sawa.
Anampandisha ndege, anafanyiwa nini?
Ndege sasa.
Unajengewa nyumba.
Hiyo ndege ndio unataka kwanza kupanda. Hizo ndio ndege unataka kupanda.
Ngoja kidogo.
Sana wewe.
Wewe
Muulize mzae, hebu uliza mtoto wako aje. Ameenda kutafuta bibi, si ndio? Anampeleka kwa nyumba gani?
Kwanza ulikuwa unaoa upeleke kwa nyumba gani?
Yangu. Tutaishi na wao kwa nyumba yangu.
Imagine.
Kwa nyumba yako.
That is a disgrace, mwanaume mzima. Hauna hata simba, shame on you.
Saa hizi ndio umeona ni disgrace. Saa zile alikuwa wako.
Mimi naona daktari ndio atakuwa solution hapa.
Ningelikuwa wewe. Fred.
Amelikuwa amekutoa wazimu mpaka unatoa pesa zako zote. Unakimbia. Saa hizi
Hebu tulia, tulia.
Mlikuwa mmenifanyia.
Hebu ngoja.
Hakuna wazimu alikuwa amenitoa.
Ningelikuwa wewe. Ningejiita kama mkutano kidogo. At least nikikuangalia mahali at least umekaa na mtoto wangu akili ikaingia kidogo. Ungejiita kama mkutano kidogo, jiulizaje, yenyewe nimekuja hapa nimejikuta sikuwa najua huyu ako na hii document ilikuwa iuzwe, sina habari. Really? Wewe huwezi tu jiangalia uone hapo unachezwa. And come back to your senses.
Niko sawa pale niko.
Brain, hana hata akili, hata kama Hata kuku ni afadhali.
Brain ya kuku.
Sijali. Ako tu sawa.
Wewe hizo vitu unafanya sasa.
Umekuwa brainwash na mama yako.
Mbona unachukua documents eti unataka za nyumba ya Jennifer eti unataka kwenda kuuza. Alafu unapea ule. So hiyo ni vizuri unafanya.
Mbona ungepea mtoto wako kama
Kwani uko na bahati gani? Uuze nyumba na ubaki na hii ingine kwa plot yangu.
Mngekuja mumdanganyilie.
So in short, amekubali mtoto wake ana akili.
So your son has no
Mngekuja mumdanganye, mwanze kumuonyesha venye woo sijui nini nini nini, kidogo ashtukie.
Amepeana document.
Kama si mambo na akili.
Umetrust mtu mwingine, umetrust mtu mwingine zaidi ya mtoto wako.
Sinyi mlijionyesha zile vitu mnatumia.
Akili yako kidogo, hiyo akili yako kidogo utapoteza vyote. Mtaka vyote upoteza vyote.
Isaac atrust mtoto wake.
Imagine.
Mtaka vyote, mtaka vyote upoteza vyote.
The level of illiteracy is just
Na huyu ameshapoteza vile namuona.
Wewe ushapoteza. Nyumba ya Nairobi itarudi kwa mwenyewe.
Mahari hairudi.
Ile ya ushago ikutoke. Na kwanza saa hii anza kutafuta uhusiano mwema na mama yako, na najua mlikosana. Uanze kutafuta uhusiano mwema na mama yako, ujue kule unaenda.
Ukaange ukijua hivyo. Nilikwambia kama ni kwa hiyo nyumba tunaishi sisi wote.
Aya, na wewe documents umesema urudishi.
Documents sirudishi. Alishanionyesha akaniambia hadi yeye mwenyewe niambie nizitoe ndo nizitoe, lakini hizo documents sizitoi.
Very good. Hakuna mahali zinaenda.
Utajua kama nyumba inauzagwa ni maembe.
Unashangaa. Illiteracy.
Nyumba kama imekuwa maembe utajua.
Level.
Vile mama yako ameamua ndio wewe unaenda hivyo.
Niko na bibi, niko na madhe. Wote wananichunga na tunachungana. Mimi niko sawa.
Lakini hauna akili, brainless chicken.
Lakini mimi niko na documents na nitapata hiyo pesa.
Sasa yeye anaona ana akili. Vile alikuwa bibi yako alikuwa anaona
Nyumba haiwezi uzwa tu hivyo venye unadhani.
Hii ni Nairobi, hii ni Nairobi.
You know, they think ati wanaweza enda kuhongana juu ya nyumba ya nani. Do you know who you are dealing with? Eh? Mimi hata mimi nashangaa. Unajua tukikaa hivi tuta watu wengine wasikie ati watu wanauza nyumba na documents ya mtu mwingine. That level watashangaa kwani watu hawakwenda shule. But naelewa, you know, the moment you start talking with some people wanaongea kama watu wako akili sana.
Jennifer. Hivyo venye hizo madharau mko nazo mtashangaa, hamtaamini.
By the time By the time hiyo nyumba itakuwa inauza documents itakuwa zetu.
Wait.
Si rahisi, si
Inafanyika.
Aje.
Msafiree.
It is on the process for your information.
Umesema si rahisi, hujasema iwezekani.
Kama hamjui, It is happening.
Itawezekana.
Hata mimi nimekosa kitu ya kusema hapa.
Hatujakataa inafanyika.
We are the law.
Lakini inafanyika.
Mnaanza.
Kwa wale wanataka
Msafiree.
Umekubali inafanyika.
We are the law. We are the law. Wanataka kwenda hivi.
Kunikon pesa yangu.
Wanataka kwenda hivi njia za chini chini.
Si wanaelewa mama.
Wanataka kwenda mzae.
Hebu niulize aje, wacha niulize aje Msafiree. Kwanza mnikoni pesa yangu, ni pesa yangu ndio walianzia nayo.
Hebu tulia.
Ngoja, pesa yangu ndio ulianzia nayo. Saa hii uko na plan, uko na unataka paka mahari irudi tena kwako, na uko na hawa pesa yao. Sasa
Mahari si umesema mzaini yako wewe ndio ulitoa.
hakuna kitu, none of the above.
Ndege, ni ndege.
Hakuna kitu ataona hiyo moto.
Acha nikwambie, unasikia? Mom, we are the law. Anajifanya vile ataendaenda hivi. We are the law.
For the law.
We are
Kuongea. Sisi ndio tumewaajiri.
For all of us.
At the end of the day, who do you meet? It is me. I will deal with you.
Shamba la mawe.
The law.
Sawa.
Utaelewa.
Sawa. So mmeamua iende hivyo.
Nyumba inaenda chini. Huyu atarudisha documents zangu na nyumba inaenda chini.
Haya, sawa.
Shida tubishani sana.
So mzae wewe umesema mahari wewe ndio ulitoa.
Hiyo naye hairudishwi mahari, pesa ni yangu.
Mama Fred, last ni conclusion. Neno la mwisho. Ama kama umechange mind pia tujue.
Hakuna mind nimechange.
Ni hivyo tu.
Hivyo tu venye kumeenda kumekuwa.
Nyumba mna plani kuuza.
Nyumba lazima.
Bora tu kama wanahitaji hizo documents. Nimesema tutaandikiana. Period. Na sina jambo lingine la kusema.
Na nyumba watabomoa.
Hakuna tunaandikiana na wapatie hizo vitu zao, tunaandikiana nyumba ibomolewi. But so long as nyumba inabomolewa, basi ile ingine inauzwa pia. Hapo ndio nimemalizia.
Kwa kuuza uko very fast kujibu.